Inafahamika taarifa kuhusiana na Senzo Masingiza ambaye aliweza kuweza kuonekana picha zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii akiwa upande wa pili, lakini maswali baadhi ya watu wengi walikuwa wakihoji kwamba anaenda kuwa nani upande wa pili, kwa sababu inafahamika upande aliyokuwepo, kwa maana upande wa Simba alikuwa ni mtendaji mkuu wa Simba, maanake ni kwamba alikuwa ni CEO. Nafikiri alikuwa akitoka mwenyekiti, yeye ndiye alikuwa anafuatia kwenye ile ngazi za juu kabisa ya uongozi. Kwa hiyo alikuwa akifanya hivyo, na rasmi picha zikaenea kwenye mitandao kwamba amejiunga na upande wa pili ambao licha ya kwamba picha zote zile ambazo zilienea Yanga walikuwa bado hawajazungumza jambo, lakini kwa mara ya kwanza anasikika leo hapa ama utamsikia Hassani Bumbuli, mtaalamu mwenyewe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Yanga, akiwa na raha zote tele, akiweka wazi kuhusiana na Senzo. Kwanza taarifa je, tuliona tu picha, lakini akithibitisha sasa, though tulishaona kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii ya baadhi ya viongozi wa Yanga, lakini atatuambia ama mashabiki, wananchi na wale wote ambao walikuwa wanahoji kwamba Senzo anaenda kuwa nani ndani ya Yanga, majibu yatapatikana kupitia hapa kwenye taarifa hiyo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, nikwambia asante na big up sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Yanga wanasema kwamba wenyewe Simba walinunua bia moja, lakini wao wameamua kuweza kununua baa nzima mara baada ya Senzo Mazingiza aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba kuonekana pichani ama picha ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii akisaini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu ya Yanga. Sasa maswali ya baadhi ya watu ama watu wengi ambao walikuwa wanahoji kwamba Yanga kwenye mfumo wao wa uongozi Senzo anaenda kuwa nani ama anaenda kuweza kupewa cheo gani ama ataenda kuchukua nafasi gani, kwa sababu hakuna mtu ambaye labda useme alikuwepo CEO alafu akaachwa, ndio maana wameweza kumleta. Ni maswali ambayo yalikuwa yakiulizwa ama ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, lakini pia uthibitisho wa taarifa rasmi kabisa kutoka kwa Yanga. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, mtaalamu mwenyewe mzungumzia Hassani Bumbuli. Sikiliza katika mazungumzo ambayo alithibitisha kuhusiana na je, ni ukweli kuhusiana na taarifa hizo.
Kwa kweli ukweli na usahihi na utimilifu wa hiyo taarifa tutaitoa ikiwa imekamilika na kila kitu kimekaa sawa, lakini mpaka sasa hivi picha zinazoonekana ndio hivyo, na mambo yote yatakaa vizuri baadaye tutakapokuwa tunafanya jambo lenyewe. Kwa hiyo taarifa rasmi kabisa kwa urasmi wake ili ziweze kwenda kwa umma zitatolewa hapo baadaye.
Na watu ama maswali mengi yameibuka. Kule alikuwa ni CEO, pengine katika klabu ya Yanga na kwenda kuwa nani?
Mambo mazuri hayataki haraka, Bwana Masare. Naamini kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Sisi tumeanza kuyaishi mabadiliko ingawa hayajawa rasmi, lakini tumeanza kuyaishi. Tunaishi professionally, hatufanyi ubabaishaji kwenye timu yetu. Ndio maana unaona kila kitu kinachofanyika kwenye klabu ya Yanga sasa hivi kinakwenda proper, japokuwa watu wanasema kuna ujanja ujanja unafanyika kwenye soka la Tanzania, lakini sisi tulishatoka kwenye soka la ujanja ujanja. Kwa hiyo tulia, utajua kwa uzuri zaidi. Ndio maana tunasema utulie, taarifa zije rasmi kabisa. Kama anakuja Senzo anakuja kuwa nani, kama anakuja nani anakuja kuwa nani, na mchezaji gani anaingia baada ya Shomari Kibwana. Yanga Princess tunafanya usajili, tumekwisha chukua nyota timu ya taifa mmoja tayari kuimarisha kikosi. Kwa hiyo vitu vyote hivi vitakuwa planned, vitakuwa vizuri zaidi.
Hassan Bumbuli, lakini swali kubwa ni kwamba Senzo mlikuwa mnamfuatilia muda mrefu ama baada ya Bernard Morrison ndo zile ubabe wa Kariakoo mkaoneshana?
Yanga huwa haikurupuki. Yanga huwa haifanyi mambo kwa miemko kama ambavyo wengine wanaona kwamba Yuko sehemu fulani basi tukawakomoe kwa watu fulani kwa ajili ya mtu fulani. Hapana, si hatufanyi jambo kama hilo.
Wana Yanga wanakusikiliza hivi sasa. Hassan Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu Yanga, pengine nini unawaambia?
Niwaambie wanayanga watulie, watulie. Kama waliambiwa kwamba timu mioyo yao watapelekwa Muhimbili, sijui Dr. Janabi aandae madaktari, madaktari wako pale pale Yanga, tunatibu mioyo yao sasa hivi.
Hayo ndio majibu ya wakati huu ama kile ambacho wakati huu kinaendelea sasa, lakini nafikiri bado kuna mengine ama kuna vingi zaidi ambavyo vitaendelea ama yataendelea kuweza kufanyika na ataendelea kuweza kufahamishana kuhusiana na Senzo, kwa sababu sasa hivi ndio mjadala ama ndicho ambacho kinazungumzwa. Amechukua nafasi kubwa sana kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo taarifa ni za kweli, pengine tusubiri kama ambavyo Bumbuli mwenyewe amesema kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka. Kwa hiyo wao wanaangalia jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda ama ataenda kuwa nani ama atafanya nini. Hayo yote ni kuwa na subira ama watu wawe wa vumilivu na kuweza kusubiria ni kitu gani ambacho kinaweza kuweza kufanyika ama kipi ambacho watakifanya. Senzo mapema mwishoni mwa juma hilo lililopita aliweka wazi kuhusiana na yeye kuweza kung'atuka ama kuweza kujiuzulu katika nafasi ya kwenye nafasi ya mtendaji mkuu ama ofisa mtendaji mkuu wa Simba, na aliweka wazi taarifa hiyo ama alitumia kutangaza taarifa hiyo kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter kuhusiana na yeye kuweza kujiuzulu katika nafasi hiyo, na akawashukuru washabiki na wapenzi wa Simba kwa muda wote ambao amefanya nao kazi na baadhi ya vitu ambavyo alivifanikisha ama baadhi ya mambo ambayo yalifanyika chini ya uongozi wake ama yeye wakati akiwa na kikosi hicho cha Simba. Na mara baada ya Senzo kuweza kutangaza, Simba pia waliweza kumrudisha tena aliyewahi kuwa katika nafasi hiyo kwa maana ya CEO, na mzungumzia Cletus Magori ambaye amerudi tena kuweza kukaimu ama atakuwa akikaimu nafasi hiyo mpaka ambapo Simba watakapotangaza ama mpaka ambako itafahamika kwamba ni nani sasa atakuja kuweza kuchukua nafasi ya Senzo. Lakini kwa hivi sasa mtu ambaye yupo katika nafasi hiyo anakaimu hiyo nafasi mpaka hapo baadaye taarifa ambapo itatolewa. Japo ilizua taharuki na wengi walishtushwa ama walishtuka baada ya taarifa ya Senzo ama baada ya Senzo kuweza kutangaza rasmi kwamba amejiuzulu uongozi ama hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba, na pia matamko mbalimbali ambayo yaliweza kuweza kutolewa, ikiwemo tamko la Simba wenyewe, lakini pia tulisikia tamko la mwekezaji amzungumzia Mohamed Dewji ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yameweza kuweza kutokea, lakini inafahamika hivyo ama kila mmoja anafahamu kuhusiana na mjadala ulivyo mzito wa Senzo baada ya kwenda upande wa pili. Wengi wanaonekana kukubali pia, isipokuwa tu mashabiki wa upande wa Simba ama watu wa upande wa Simba ndio ambao wameonekana kutokukubaliana na ambacho kimeweza kuweza kutokea, lakini wengi wameweza kupongeza na kusema kwamba ni kitu ambacho hakijawahi kuweza kutokea Tanzania. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza imetokea. Kwa hiyo bado tuna vitu vingi vya kuendelea kuweza kujifunza na mambo mengi ambayo bado tunatakiwa kuweza kujifunza. Huku kwa upande wa pili kwa maana ya Yanga inaonekana kwamba advantage itakuwa kwao kwa sababu ya mtu ambaye wamemchukua, hata kama bado watu wanahoji kuhusiana na nafasi yake, lakini kwa kipindi ambacho atakuwepo ndani ya Yanga, tutarajie kuona baadhi ya vitu vikiweza kubadilika ama baadhi ya mambo yakiweza kubadilika kwa asilimia fulani hivi, tofauti na watu ambavyo walikuwa pengine wamezoea ama jinsi ambavyo ilikuwa imezoeleka. Kwa hiyo naamini Yanga watamtumia vizuri ama inaaminika hivyo kwamba Yanga watamshika vizuri Senzo na atawapeleka pale ambako wanataka kwenda. Na unafahamu Yanga wanaelekea katika mfumo wa mabadiliko ama wapo kwenye huo mchakato wa kuweza kufikia mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo. Kwa hiyo waliona Senzo ni mtu ambaye anaweza kuweza kuwasaidia ama anaweza kuwa na msaada kwenye mambo yao, ndio maana wakaamua kuweza kumvuta ama wakaamua kuweza kumshusha mitaa ya Twiga na Jangwani. Big up sana kwa Godwin Nelson, lakini pia big up sana kwa Ismail Nasib, lakini pia big up sana kwa Petro Mwalongo anasema tunasubiri maamuzi ya TFF sawa kuhusiana na shauri la Bernard Morrison, lakini pia big up sana kwa Pius Joseph, lakini pia big up sana kwa Loishie Samueli, lakini big up kwa Ayubu Kajuni, big up pia kwa Rita Maliyagil, lakini big up sana kwa Hassan Sunir na kila mmoja ambaye anayefuatilia Voice Kitaa TV. Una nafasi pia ya kuweza kuiandika maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali.
Wape salamu.